Mwana Has Bilioni Anjella ameplay part yake. Anjella ameshiriki vilivyo. Anjella amemrudisha Kajala kwa Harmonize rasmi exclusively kwa mjibu wa yale yanayoendelea mitandaoni. Kwa mjibu wa yale yanayoendelea mitandaoni. By the way, kwa wale ambao ni wageni, karibu HBTV. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho Anjella amekifanya mpaka watu wanasema Anjella amemrudisha Kajala kwa Harmonize rasmi kabisa, lakini of course ni nguvu kubwa ambayo ameitumia. Tufanye hivi halafu tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni kupitia Insta story na Instagram ya Anjella ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kupambania penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kutambua kile ambacho kiliendelea, kuna clip ambayo mtaisikiliza na mtasikiliza audio kupitia hii video A up to Z, kaa nami mwanzo hadi mwisho. Lakini nikwambie tu Anjella alifanya hivi. Kwanza nikusomee hii post yake. Aliandika ujumbe mzito kidogo. Aliandika, hii clip nimeisikiliza zaidi ya mara 5. Clip ambayo Mwana Has Bilioni na wewe pia unaenda kuisikiliza kupitia hii video. Anasema maneno aliyoongea kaka yangu Harmonize yanagusa kiasi kwamba hata ningekuwa mimi, ukiachana na yote yaliyotokea, ningerudisha moyo. Unajua, hata mwana mpotevu alipogundua amemkosea, alirudi kwa baba yake na akaomba msamaha, na baba yake alimsamehe na kumpa vinono zaidi. Yote ni kwa sababu aliona mwanaye amegundua kosa na kuomba msamaha. Stiri na kumbuka, wakati natambulishwa mlikuwa pamoja, na nitafurahi zaidi endapo mtakuwa pamoja tena. Fanya urudi mama, kaka yangu amekiri makosa na amejirekebisha, naomba umsamehe tafadhali. Ati Kajala. Ehe, akaingia kwenye mitambo akamwombea Harmonize asamehewe. Kajala akamsamehe Harmonize, na baadaye tukaona pia akamtagi akasema naomba umsamehe tafadhali Kajala. Kajala sijajua kama aliona kureply hajareply. Kwenye watu 189 ambao waliachia maoni yao, Harmonize alikuwa ni miongoni mwao. Alikuja yeye akamshukuru sana Anjella kwa alichokifanya, akasema thanks sister. Mimi wacha nikuache na hii clip kwanza usikilize, halafu pia utaelewa nini ambacho Anjella alikuwa anamaanisha. Tuungane pamoja.
Lisha kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Kama mtu alizalilika, kama mtu alitukana kwa ajili yako, wewe ni nani? Yani kwamba kwa sababu wewe ni Harmonize, kwa sababu una mafanikio, kwa sababu una hichi una kile, ndio wewe sababu ya kufanya kama ni kichaka cha kuficha dhambi zako. Mimi am not that, kwa sababu naamini mimi ni binadamu. Leo mzima nazungumza, inawezekana kesho sitokuwepo kwenye dunia. Umeona bana, nitajibu nini mbele za Mungu? Lakini pia ukiachana kutokuwepo, mimi na mtoto pia wa kike anakuwa, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani. Akishakuwa mtu mzima anaweza kaona kwamba you are not serious daddy. Baada ya hivi vitu vyote kutokea, wewe ulichukua maamuzi gani? Lakini mimi hii ni camera ina record, it's gonna be there forever. Hata inawezekana mimi nikafa, vizazi vikafuata, lakini itakawepo. So nitamwambia mwanangu kwamba I know that I did wrong. Ilikuwa ni growth. Growth ni ukuaji. Unapokuwa kuna vitu unaweza ukaviona ukatamani ujaribu kwamba hivi inakuwaje, okay, then vinaku affect na madhara yake ndo kama hayo. Namaanisha hapa vitu kama let's say mapombe, let's say unapitia wakati mgumu ambao huwezi kujua upo kwenye wakati gani. Maana kuna vitu vingi. I'm not trying to find an excuse, but all I can say is I did wrong, and kwa mimi kuomba msamaha kwangu, najua niliumiza watu wengi, lakini pia itakuwa ni kama silaha hata kwa maisha yangu ya baadaye, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana leo ni Harmonize na mafanikio, lakini kesho nikawa mtaani hivi, nikiwa kama sijaomba msamaha watu ambao nimewakosea, nitakuwa ni mtu aina gani?
So nirudie tu kusema kwamba kuwa Harmonize cannot be a sababu mimi kumuumiza mtu mwingine afu niendelee tu na maisha yangu kwamba I don't care, naishi na kile nishafanikiwa, kwa sababu naamini hata haya mafanikio kuwa Harmonize ni watu wamesababisha mimi nikawa Harmonize, kwa siwezi kuwaumiza watu. Of course ningeweza kuendelea na maisha yangu nikatumia risk naopata kuwa na mwanamke mwingine, lakini nimesema no, hapana, this is not right. Bora nitumie muda huu nimwombe msamaha mtu ambaye naamini kwamba nimemkosea, akinisamehe na tukiwa pamoja nitashukuru sana. Hakutokuwa na sababu yoyote ya kuto kumfanya mimi awe mwanamke wa maisha yangu, kwa sababu kama ameweza kunivumilia, kama ameweza kunihurumia kwenye vitu vyote, sasa ni kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutugombanisha. Lakini chukua nafasi hii tu kumwomba radhi mtu yoyote ambaye alihusika, sio tu K peke yake na familia, lakini naamini lile swala liliwakuza watu wengi, lakini naamini tuko mimi binadamu kama binadamu wengine, kuna growth, kuna ukuaji, unapitia nyakati tofauti tofauti za kibinadamu. Lakini cha kumshukuru Mungu na ambacho najivunia, ingawa niko mzima na akili timamu, nimeweza kuapologize. Ikitokea ameaccept msamaha wangu na kusema kwamba we still ni mwanaume wangu, basi sitakuwa na sababu yoyote ya kuto kumuoa na kumfanya awe
You're ready.
mke wa maisha yangu. Lisha kuomba msamaha kwa sababu gani? Kama mtu alizalilika, kama mtu alitukanwa kwa ajili yako, we ni nani yani? Kwamba kwa sababu we ni Harmonize, kwa sababu wewe una mafanikio, kwa sababu wewe una hichi una kile, ndio wewe sababu ya kufanya kama ni kichaka cha kuficha dhambi zako. Mimi am not that, kwa sababu naamini mimi ni binadamu. Leo mzima nazungumza, inawezekana kesho sitokuwepo kwenye dunia. Umeona bana, nitajibu nini mbele za Mungu? Lakini pia ukiachana kutokuwepo, mimi na mtoto pia wa kike anakuwa, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani. Akishakuwa mtu mzima anaweza kaona kwamba you are not serious daddy. Baada ya hivi vitu vyote kutokea, wewe ulichukua maamuzi gani? Lakini mimi hii ni camera ina record, it's gonna be there forever. Hata inawezekana mimi nikafa, vizazi vikafuata, lakini itakawepo. So nitamwambia mwanangu kwamba I know that I did wrong. Ilikuwa ni growth. Growth ni ukuaji. Unapokuwa kuna vitu unaweza ukaviona ukatamani ujaribu kwamba hivi inakuwaje, okay, then vinaku affect na madhara yake ndo kama hayo. Namaanisha hapa vitu kama let's say mapombe, let's say unapitia wakati mgumu ambao huwezi kujua upo kwenye wakati gani. Maana kuna vitu vingi. I'm not trying to find an excuse, but all I can say is I did wrong, and kwa mimi kuomba msamaha kwangu, najua niliwaumiza watu wengi, lakini pia itakuwa ni kama silaha hata kwa maisha yangu ya baadaye, kwa sababu mimi ni binadamu. Inawezekana leo ni Harmonize na mafanikio, lakini kesho nikawa mtaani hivi, nikiwa kama sijaomba msamaha watu ambao nimewakosea, nitakuwa ni mtu aina gani? So nirudie tu kusema kwamba kuwa Harmonize cannot be a sababu mimi kumuumiza mtu mwingine afu niendelee tu na maisha yangu kwamba I don't care, naishi na kile nishafanikiwa, kwa sababu naamini hata mafanikio kuwa Harmonize ni watu wamesababisha mimi nikawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.